Punde Baba Kai mapigo yake ya moyo yakifeli kusukuma damu, maana yake oxygen itakosa mjongeo mwilini na hatimaye atapoteza maisha, yani atakufa. Japo sitamani afe kwenye maisha ya kawaida ambayo tunaishi, ila natamani itokee kwenye scene amekufa ili Kai akipona na kupata kumbukumbu safi agundue kuwa mzee wake alishakata moto na apate nguvu za kumtimua Kandi hapo nyumbani ili kiwe kimemramba kisawasawa, na sisi tushuhudie kwamba Zuu anaolewa na Kai na kuwa mke bora, huku tukitafuna ubweche na finyango kuzikomba. Au nyie mnasemaje? Ila kuna wakati wanaweza mpa msaada na akawa salama Baba Kai if possible. Je, unajua ni nani atakayempatia msaada au ni wakina nani hao? Perfect. Ukitizama kwa umakini mkubwa sana Baba Kai na ishara ya mwendo wake moja na mkono wake mmoja kushika eneo la moyo, unajua kabisa kama Baba Kai asipopatiwa msaada hasa kwa kufanyiwa counseling and psychology, yani ushauri na saha, basi anapoteza maisha mara moja. Maana anaonekana anasumbuliwa na tatizo la moyo au tatizo la pressure ambalo limeibuka ndani ya moyo wake kutokana na kumbukumbu nzito ambazo zinampa tabu mzee wetu jamani. And vipi kama ile ngiri yake ikaibuka na kuchachamaa haswa, basi mzee Kai hawezi hata kusema mguu pande mguu sawa, atakata moto. But put into your mind that huu uchochoro ambao Baba Kai katokea unaweza kuwa ndio ule uchochoro ambao Sania na mchipuko wake wanakuja kukutana hapa. Je, huoni kama Baba Kai atapata msaada? Ama kipindi hawa mabinti wanarudi nyumbani kwa Bizuu wanaweza pita njia hii na kumuona hatimaye kumpatia msaada? Maana kwa kumbukumbu ambazo ninazo, Malaika anamfahamu sana Baba Kai baada ya kutambulishwa na Zuu ile siku wamekutana kwenye kauchochoro walipokuwa wametokea hospitali kupata matibabu ya Baba Kai. Hivyo kama watapita njia hii wakiwa wanarudi kumdanganya Bizuu, wanaweza kumuona na kumpatia msaada Baba Kai. Lakini pia uwezekano wa kuto kuipita njia hii kwa hawa mabinti upo. Je, Baba Kai atasaidiwa au ndio atalala yo? Halafu Malaika na huyu binti mwenye masikio kama panya, mumewe ndio akamuita hivyo, wanamchukulia fair sana Bizuu, maana wanadhani wakirejea nyumbani kwa Bizuu kisha wakamjuza uongo eti mjukuu wako ni mzima, hana tatizo lolote, kitaeleweka kweli? Yaani Bizuu wanamchukulia poa sana, ngoja aliende kuwakuta la kuwakuta. Lakini kama kumbukumbu zako zimetulia vyema, kwenye prediction review iliyopita nilikujuza kuhusu hili tukio la Zuu kuwa lazima mume wa Tamtam na Zuu binti kichaa kutakuwepo na mkutano au muonano pasipo kufahamiana. Yaani tafsiri yake tumeona Zuu kapita hapa kwa mume wa binti masikio kama ya panya na kaleta timbwili kidogo, si ndio? Na nikakujuza kwamba jambo hilo tusilipe asilimia kubwa sana kutokea kwenye mazingira ya pale kwenye genge, ila pointi yangu ambayo nilikusihi kunukuu ni kuwa lazima Zuu ataonana na mme wa Tamtam aka binti panya akiwa kazini na asimfahamu. Je, mambo sio haya? Nadhani wote mmeona tukio limetiki excellent. Kufukuzwa kwa Baba Kai kulikuwa kwa pande mbili na moja kati ya hizo ndio hii tumeiona, ila najiuliza Kendi siku yake ya kudundia pua itakuwa lini na itakuwa kwenye mazingira gani? Aidha kwenye miba au atadundia pua kwenye vichupa. Yani anajifanya kumwonea huruma Kai kwa kumwambia utapata laana kutoka kwa baba, baada ya Kai kumkataa baba yake na kusema mimi sidhani kama wewe ni mzazi wangu halisi. Yani Kendi, sijajua kwa nini, lakini bahati yako mimi nipo tayari niokote panga nikudunge. Anyway, ngoja nikunoe ubongo kwa kina ufahamu yajayo kwenye next episode. Tuanzie hapa. Mara ya mwisho Sania alimpigia simu mchepuko wake ambaye ni mchepuko wa Kendi kuwa wakutane location kwenye ule uchochoro ambao mara ya kwanza ama hapo awali waliweza kuonana, si ndio? Na wengi wetu tunafikiria kuwa huenda wanataka kuonana ili kuivunja amri ya sita. Binafsi nina hakika na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Sania anahitaji kuonana na shemeji yake kwa lengo la kumjuza mazito ambayo Kendi kawafanyia watu wake pale nyumbani, akiwa na mlengo wa kumpa tahadhari juu ya mchepuko wake kuwa anapaswa kuwa makini sana, maana hata yeye anaweza kufanyiwa manuio ya limbwata, huku Sania akitaka kupepelea penzi lake linoge kwa shemeji. Lakini pia jambo la pili, Sania anaweza kuwa amemtafuta kwa lengo la kumjuza mazito ya Kendi ili watoe msaada, maana ni kama vile Sania ana huzuni juu ya mambo ambayo yanaendelea. Then jambo la tatu, Sania anaweza kuwa kamwita ili apunguzwe mawazo kidogo, maana zile mbilinge za Kendi kule kwa mganga huenda hazijamwacha salama Huyu mwanamke, hivyo lazima apate tulizo la moyo na faraja ya mwili. Sasa ni wapi watakutana? Huenda ni kwenye huu uchochoro ambao Baba Kai katokea, ama wakiwa wanaelekea kwenye huo uchochoro, basi wanaweza wakamuona mzee na kumpatia msaada, kwa sababu Sania anamfahamu. Japo nina mashaka kuwa huenda Baba Kai akapoteza maisha, sijui itakuwaje. So hiyo ni prediction review ya kwanza, and prediction review ya pili. Unakumbuka nilikujuza kuhusu Tasha kulichukulia jambo hili la rafiki yake Kai kwa uzito mkubwa sana, na nikakujuza kwamba lazima atafanya mchakato wa kumpa msaada, na tayari kimemramba kwa aina yake ya tofauti baada ya kujibiwa shombo na Kendi pale getini. Na mpaka hapo lazima chachu ya Tasha kutaka kufahamu ni kipi kipo nyuma ya pazia itaibuka na hatimaye kutafuta namna ya kumsaidia rafiki yake. Na kwa kuwa anajua machache kuhusu tabia za Kendi, basi hawezi umiza akili. Japo tunapaswa kuwa makini sana, kwa sababu huenda mdundiko wa shombo ambazo amepewa zikawa chachu ya kukimbia na kukata tamaa juu ya kumpatia msaada Kai, maana anawaza ipo siku naweza kujikuta niko peponi naimba na malaika hosana haleluya, but nina hakika msaada upo pale pale. So far prediction review ya tatu, Binti Malaika na mwenzake Binti Masikio ya Panya kupitia tukio lao, nadhani nilisha predict kwenye review iliyopita, ila kizaazaa kipo kwa Bibi Zuu. Leo Malaika anaenda kulala juu ya paa. Nina hakika Bizuu atakuwa anajua kuhusu uongo mdundiko ambao wao wanahitaji kumpachika bibi wa watu, na kwa kuwa hawajui mizimu yake ipo active tayari, alishaambiwa kupitia ukuta kuwa binti yako anakuja na uongo mdundiko na tena atakuchapa haswa. So Malaika na mwenzake kinaenda kuwaramba, ila kama wakafanikiwa kumsaidia Baba Kai, kama wakipita katika lile eneo, basi huenda kesi isiwe nzito sana. Excellent. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review, yani bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Also nitakufahamisha ama kukujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakujuza mwishoni mwa video hii. Just relax. Cha msingi zingatia kuwa hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media na ni mgeni pia na House Girl series, unaweza kupata mstoko mzito, ila ya nini uwe na pressure? Ingawa Timothy nipo hapa, worry not. Sasa twende kazi. Unfortunately, nimeumizwa sana na dongoso ambalo limempata Kai, hasa katika kumtamkia maneno mazito baba yake kuwa wewe si mzazi wangu, hakika laana zinaenda kumzoa. Mimi nipo hapa, atakuja kulia mpaka atamani kutafuna nzege. Muda huo unafiki wa Kendi, basi tu sema uwezo wa kuingia kwenye simu, nikatokezea huko kwenye simu nikamlipue makofi, haiwezekani, bahati yako. And binti Panya na binti Malaika sijui wanawaza nini, yaani ni kama vile urafiki walionao hauna kazi yeyote. Hakika mboko zinapaswa zipite. Hawajui kwamba sisi tunasubiri ndoa ya Kai na Zuu. Hebu waende kwa Bibi Zuu kikawakute bana. Japo naumia sana kuona Baba Kai kama anaenda kuonja pepo hivi, maana anakaribia kudondoka akufe, ila na imani atakuwa sawa, japo ili movie inoge lazima Baba Kai afe. Keep it on mind. Rekodi hiyo kichwani kwamba lazima Baba Kai afe ili movie inoge. Hebu niambie, unadhani Bizuu atawafanyeje hawa mabinti wawili, yaani binti Malkia na binti Panya? Na hisi wanaweza geuzwa kuwa tunguli. Na je, usalama wa afya ya Baba Kai upo wapi? Maana kama atakata moto basi laana zitamrudia Kai na Kendi atarudi kwa mganga, kisha amwambie oya, tutoe dongoso na juta huku. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi stahiki ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata kamwe haiwezi kudumu katika Kibox Media Family, maana itakuwa imekiuka maadili yetu kama familia bora. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.